Kwanza ni muhtasari wa habari hizo. Urusi imepongeza kauli ya Rais Volodymyr Zelensky ya kuwa tayari kwa mazungumzo ya amani. Wanajeshi wa Sudan Kusini waizingira nyumba ya makamu wa rais Riek Machar. Na kansela Olaf Scholz akutana na Merz huku serikali ijayo ya Ujerumani ikiahidi kuongeza matumizi ya ulinzi. Habari kamili. Moscow. Urusi imepongeza taarifa ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ya kuwa tayari kwa mazungumzo ya kuvimaliza vita kati ya mataifa hayo mawili, lakini ikasema bado haijafahamu itazungumza na nani. Kauli ya Zelensky ilitolewa katika barua iliyotumwa kwa rais wa Marekani Donald Trump na kuwekwa hadharani jana, kauli iliyoainisha pia kuwa Kiev itasaini makubaliano ya madini na Marekani. Hata hivyo, Putin amesema nchi yake inaendeleza harakati zake hadi kufikia malengo yao.
И все, что мы делаем, и на линии фронта, и здесь, должно быть подчинено одной единой логике и одной цели
Kila tunachokifanya kwenye eneo la mstari wa mbele vitani kinapaswa pia kufata mantiki na malengo ya kupata ushindi, kuyafikia malengo yaliyowekwa, kuhakikisha usalama wa taifa na wakati huo huo mustakabali wa Urusi.
– победе, должно быть подчинено достижению поставленных перед нами задач. Так, в прошлом году практически в полном объеме завершена паспортизация жителей освобожденных районов Донецкой и Луганской народных Херсонской и Запорожской областей.
Mwaka jana kwa hakika tulikamilisha zoezi la kuwapa pasipoti wakazi wa mikoa iliyokombolewa ya Donetsk, Luhansk, Kherson na Zaporizhia.
Hayo yakiarifiwa, ikulu ya Ufaransa ya Elysee imesema hivi leo kuwa Rais Emmanuel Macron anatarajiwa kurejea mjini Washington kukutana na Trump akiambatana na Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer na Rais Zelensky. Leo jioni Macron atalihutubia bunge huku viongozi wa Ulaya wakikutana kesho katika mkutano wao wa kilele utakaojadili masuala ya ulinzi na mzozo wa Ukraine. Juba. Wanajeshi wa Sudan Kusini wamezingira nyumba ya makamu wa rais Riek Machar katika mji mkuu Juba, huku washirika wake kadhaa wakikamatwa. Waliotiwa mbaroni ni naibu mkuu wa majeshi Jenerali Gabriel Duop Lam aliyekamatwa jana akihusishwa na tukio la kundi lenye silaha lenye ukaribu na Machar kushambulia kambi ya jeshi kaskazini mwa nchi hiyo. Waziri wa mafuta Puot Kang Chol amekamatwa hii leo pamoja na walinzi wake na watu wa familia yake, na serikali haikutoa sababu yoyote. Licha ya ofisi ya Rais Salva Kiir kusema kuwa Sudan Kusini haitorejea kwenye vita, mvutano huo unaibua wasiwasi kuhusu hatima ya mkataba wa amani wa mwaka 2018 uliowezesha kuvimaliza vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyodumu miaka 5 na kusababisha vifo vya watu zaidi ya 400,000. Berlin. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amekutana leo na kiongozi wa kihafidhina ambaye anatazamiwa kuwa kansela ajaye Friedrich Merz pamoja na wanasiasa wakuu wa nchi hiyo ili kuwafahamisha matokeo ya mkutano wa kilele wa mataifa ya Ulaya uliofanyika mjini London siku ya Jumapili na kujadili kuhusu ulinzi wa Ulaya na mzozo wa Ukraine. Merz amesema serikali ijayo ya Ujerumani inayotarajiwa kuvijumuisha vyama vilivyopo kwenye mazungumzo vya CDU, CSU na SPD itakuwa tayari kujiimarisha kwa namna ambayo haijawahi kushuhudiwa tangu kumalizika kwa vita vikuu vya pili vya dunia, akisema serikali hiyo itaongeza pakubwa matumizi ya ulinzi. Zoezi la kuundwa kwa serikali hiyo ya muungano linatazamiwa kufanikiwa baada ya pande hizo mbili kukubaliana jana juu ya mpango wa kifedha ili kuongeza matumizi ya ulinzi kutokana na hofu kwamba Marekani chini ya utawala wa Rais Donald Trump inaweza kujitenga na Ulaya na hata jumuiya ya kujihami ya NATO. Unaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu inayokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn. Islamabad. Idadi ya watu waliouawa katika shambulio la bomu kwenye kambi ya jeshi nchini Pakistan imefikia watu 34 wakiwemo raia 13 na wanajeshi watano. Jana magaidi walivamia kambi ya kijeshi iliyoko Bannu katika wilaya ya mkoa wa kaskazini magharibi wa Khyber Pakhtunkhwa, shambulio lililofanyika jioni wakati watu walipokuwa wakifuturu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Kitengo cha habari cha jeshi la Pakistan kimeeleza kuwa magaidi 16 wakiwemo washambuliaji wanne wa kujitoa muhanga wameuawa na kuongeza kwamba shambulio hilo lilizimwa kutokana na ufanisi wa majibu ya vikosi vya usalama. Katika miezi ya hivi karibuni, ghasia zimeongezeka huko Pakistan wakati vikosi vya nchi hiyo vikizidisha mashambulizi dhidi ya wapiganaji Wa Taliban. Na hatimaye Brussels. Ripoti ya Baraza la Umoja wa Ulaya iliyotolewa leo imeweka wazi kuwepo kwa ongezeko kubwa la mashambulizi dhidi ya waandishi wa habari barani Ulaya. Ripoti hiyo iliyoidhinishwa na shirika linalofuatilia masuala ya haki za binadamu hapa Ulaya inaonyesha idadi ya vitendo hivyo iliongezeka kutoka 26 hadi 78 mwaka jana. Nchini Ukraine, wanahabari 19 walishambuliwa na idadi inahusishwa na uvamizi wa Urusi. Georgia, Serbia na Uturuki zinafuatia kwa kuwa na mashambulizi 8 kila mmoja. Kulingana na ripoti hiyo, hali ya wanahabari nchini Georgia ni mbaya zaidi kuliko katika nchi yoyote mwanachama wa EU, huku mashambulizi mengi yakitokea wakati wa maandamano ya kupinga sheria tata na mivutano kuhusu msimamo wa nchi hiyo kuelekea Umoja wa Ulaya. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Na sasa ni kurejeshe kwake Saumu Mwasimba kwa uchambuzi wa ripoti zetu.
DW Dunia Yetu Leo Jioni.
Asante sana Bakari Ubena, na tunakupeleka moja kwa moja katika kutazama yaliyopo duniani katika wakati huu. Kama ulivyosikia kwenye taarifa ya habari kuhusiana na Sudan Kusini, makamu wa rais wa taifa hilo Riek Machar, nyumba yake imezingirwa na wasiwasi unaongezeka katika taifa hilo kuhusu uthabiti wa mkataba wa amani kufuatia kukamatwa na jeshi waziri wa mafuta na naibu mkuu wa majeshi ambao wote ni washirika wa Riek Machar. Tutakuarifu kuhusiana na hali huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako mtaalamu wa Umoja wa Mataifa ametahadharisha kwamba wanaharakati wa haki za binadamu mashariki mwa Kongo wako kwenye hatari kubwa ya kuandamwa na mashambulizi ya ulipaji kisasi na unyanyasaji mkubwa. Na viongozi wa mataifa ya Kiarabu waidhinisha mpango wa kujenga upya Gaza uliopendekezwa na Misri. Je, mpango huu una umuhimu gani kwa watu wa Gaza na Wapalestina kwa ujumla wao?
Una umuhimu mkubwa sana kwa Wapalestina wa Gaza na Wapalestina wote kwa ujumla kwa sababu mbili za kimsingi. Kwanza ni kuhusiana na suala zima la ubinadamu, suala la kibinadamu, tukizingatia kwamba miezi 15 ya vita vya Israel dhidi ya Gaza vimeliharibu eneo lote la Gaza.
Ni maoni hayo ya mchambuzi tuliyozungumza naye kuhusiana na hilo kutokea huko Tehran nchini Iran. Utasikia mengi pamoja na hayo niliyokudokezea. Asante sana mfuatiliaji wetu na msikilizaji wetu popote pale ulipo. Karibu katika uchambuzi huu wa kina unaoanzia huko barani Afrika, Sudan Kusini, ambako wanajeshi wa nchi hiyo wamewakamata waziri wa mafuta na naibu mkuu wa majeshi, wote wakiwa washirika wa makamu wa rais Riek Machar, huku wasiwasi ukiongezeka kuhusu uthabiti wa mkataba wa amani wa nchi hiyo. Aidha, taarifa zinaeleza kuwa jeshi la Sudan SSPDF linaloegemea kwa Rais Salva Kiir limezingira makazi ya Machar katika mji mkuu Juba. Iddi Ssessanga anayo taarifa hii kwa kina.
Mvutano wa kisiasa unaendelea kutokota nchini Sudani Kusini baada ya kukamatwa kwa viongozi waandamizi wa serikali. Waziri wa mafuta Puot Kang Chol na naibu mkuu wa jeshi Jenerali Gabriel Duop Lam, wote washirika wa makamu wa rais Riek Machar, walikamatwa na vikosi vya usalama huku makazi ya Machar yakizingirwa na jeshi tiifu kwa Rais Salva Kiir. Hatua hii imeongeza wasiwasi juu ya mustakabali wa mkataba wa amani wa nchi hiyo. Mgogoro huu unatokana na machafuko yanayoendelea katika jimbo la Upper Nile ambapo jeshi linawatuhumu washirika wa Machar kusaidia waasi wa kundi la White Army. Umoja wa Mataifa umethibitisha ongezeko la mapigano katika kaunti ya Nasir, hali inayozidisha hatari kwa raia. Wataalamu wa amani wameonya kuwa kukamatwa kwa viongozi hao kunaweza kusababisha kurejea kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe ambavyo viligharimu maisha ya zaidi ya watu 400,000 kati ya mwaka 2013 na 2018. Michael Makuei Lueth ni waziri wa habari wa Sudani Kusini.
We need peace for our people and as I will.
Tunahitaji amani kwa ajili ya watu wetu, na ndio maana tutaendelea kuhakikisha kuwa utekelezaji wa makubaliano unafanyika kwa ukamilifu wake, kwa maandishi na kwa vitendo.
What is important is that the parties to agreement should respect abide by the rules, respect and abide by the regulations, abide by the provisions of
Kilicho muhimu ni kwamba wahusika wa makubaliano haya waheshimiane na wazingatie sheria na kanuni pamoja na masharti ya makubaliano hayo, kwa sababu mwishowe sisi watu wa Sudan Kusini ndio tunafaidika au tunapoteza.
because at the end of the day, we, the people of South Sudan, are the winners and we are the losers.
Wakati hayo yakijiri, Jumuiya ya Ushirikiano wa Maendeleo ya Pembe ya Afrika IGAD imeelezea wasiwasi mkubwa juu ya kuongezeka kwa ghasia, ikionya kuwa hali hii inaweza kudhoofisha juhudi za amani na kuzidisha janga la kibinadamu nchini humo. Jumuiya ya kimataifa imeitaka serikali ya Sudan Kusini kuheshimu mkataba wa amani, huku wachambuzi wa siasa wakihofia kwamba hali hii inaweza kuwa dalili ya kuvunjika kwa makubaliano hayo. Katika miji mbalimbali ya Sudani Kusini, wananchi wameanza kuonyesha hofu juu ya mustakabali wa nchi hiyo. Baadhi yao wameeleza kuwa wanahofia kurejea kwa vita, wakisema kuwa hali ya maisha tayari ni ngumu kutokana na uchumi uliozorota na ukosefu wa huduma za msingi. Wengi wanatoa wito kwa pande zote kushiriki katika mazungumzo ili kuzuia umwagaji zaidi wa damu. Wakati huo huo, viongozi wa upinzani na wanaharakati wa haki za binadamu wanashinikiza jamii ya kimataifa kuchukua hatua madhubuti ili kuzuia mgogoro huu usigeuke kuwa mzozo mkubwa zaidi wa kibinadamu. Hatima ya waliokamatwa bado haijulikani, na ikiwa mgogoro huu utaendelea kusababisha mgawanyiko zaidi au mazungumzo ya maridhiano, bado ni swala linalosubiriwa kwa wasiwasi mkubwa.
Huyo alikuwa ni Iddi Ssessanga na hali ya huko Sudan Kusini ambako wasiwasi umeanza kuongezeka baada ya kukamatwa kwa washirika kadhaa wa makamu wa rais Riek Machar. Na tu hivi sasa tutazame huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako mtaalamu wa Umoja wa Mataifa Mary Lawlor ametahadharisha kuwa wanaharakati wa haki za binadamu mashariki mwa Kongo wanakabiliwa na hatari kubwa ya mashambulizi ya kisasi na unyanyasaji mkubwa, na ametoa wito wa kuhamishwa kwao. Haya yanajiri wakati shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia wakimbizi UNHCR limearifu kwamba takriban watu 80,000 waliokimbia mzozo nchini Kongo tangu mwezi Januari wamepata hifadhi katika nchi jirani. Tatu Karema na mengi zaidi.
Lawlor, mtaalamu wa Umoja wa Mataifa kuhusu hali ya wanaharakati wa haki za binadamu, ameelezea wasiwasi wake mkubwa kuhusu hali inayowakabili wanaharakati mashariki mwa Kongo. Lawlor ameonya kwamba wale ambao wameandika na kushutumu ukiukaji uliofanywa wakati wa vita pia wamelengwa moja kwa moja. Katika taarifa, mtaalamu huyo amesema wanaharakati hao wanahitaji msaada sasa, ikiwa ni pamoja na kuhamishwa kwa muda pamoja na familia zao. Lawlor, mtaalamu huru aliidhinishwa na Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa, lakini ambaye hazungumzi kwa niaba ya umoja huo, amesema amepokea maombi mengi ya msaada kutoka kwa wanaharakati walioko mashinani. Mtaalamu huyo ameongeza kuwa wanaharakati hao wanaishi kwa hofu na athari zilizopo ni za wazi, huku akieleza kuwa wapiganaji wa kundi la waasi wa M23 wanaandika orodha ya wanaharakati ili kuwakamata katika maeneo yaliyoko chini ya udhibiti wao. Pia amesema amepokea ripoti za kuaminika za wanaharakati wa haki kuzuiliwa bila mawasiliano na kupotezwa kwa nguvu pamoja na kuteswa katika maeneo ya jimbo la Kivu Kaskazini. Lawlor amesema kuwa takriban wanaharakati 6 wameripotiwa kutoweka walipokuwa wakijaribu kutoroka Goma baada ya kutekwa na waasi wa M23. Aliangazia hatari iliyoongezeka kufuatia hatua ya wafungwa wengi kutoroka kutoka jela nyingi mashariki mwa Kongo na kusema maelfu ya wafungwa ikiwa ni pamoja na wahalifu wa vurugu na wakuu wa makundi yenye silaha ambao walikuwa wameshtakiwa kwa ukiukaji mkubwa unaojumuisha uhalifu wa kivita na wa kibinadamu walitoroka. Lawlor ameonya kuwa baadhi yao kwa sasa wanatishia haki za wanaharakati waliotoa msaada kwa waathiriwa na mashahidi katika kesi zao. Mbali na hayo, UNHCR imesema kuwa takriban watu 61,000 waliokimbia vita nchini Kongo wametafuta hifadhi nchini Burundi, ambayo imewapokea wakimbizi wengi kutoka nchini humo. Bridget Mukanga Eno, mwakilishi wa UNHCR nchini Burundi, amesema
We have been receiving
Tumekuwa tukiwapokea wakimbizi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika wiki chache zilizopita, lakini idadi kubwa ya wakimbizi ilianza kuwasili wikendi ya tarehe 14 Februari, ambapo idadi kubwa ya watu walivuka kupitia kwenye mto Rusizi na wakaingia Burundi.
into Burundi.
Taarifa ya UNHCR imesema kuwa karibu na mstari wa mbele wa vita, unyanyasaji wa kijinsia na ukiukwaji wa haki za binadamu bado umekithiri, kama vile uporaji na uharibifu wa nyumba na biashara za raia.
DW tunavuma kwa kishindo.